So kwenye maongezi ambayo sio rasmi, nikisema maongezi ambayo sio rasmi namaanisha yale maongezi ambayo unazungumza ukiwa na watu ambao mmezoeana sana. Anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa labda girlfriend, anaweza kuwa boyfriend, sawa sawa. So kwenye mazingira ambayo sio rasmi, kwenye swali unaweza ukatoa helping verb na bado swali likawa halina shida, right? Kwa mfano ukiuliza "Do you like it?", right? Umeona hiyo do hapo, unaweza ukaitoa do ikabaki "You like it" na bado swali likawa halina shida. Pia unaweza ukaitoa hata you ikabaki "Like it", right? Je, unapenda? Like it? Akwambia "Yes, I do", right? So hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kuzungumza huku kwenye mazingira ambayo sio rasmi, na kule ofisini haupaswi kuzungumza hivi, so lazima ujue the difference. Labda mfano mwingine, "Do you want another drink?" So unaweza ukaitoa hapo hiyo do ikabaki "You want another drink" na bado likawa swali zuri, lakini pia unaweza ukaitoa hata hiyo you ikabaki "Want another drink" na bado likawa swali zuri. So inabidi uzingatie namna ambavyo unapaswa kuzungumza ukiwa katika mazingira ambayo sio rasmi na namna ambavyo unapaswa kuzungumza ukiwa katika mazingira ambayo ni rasmi. Bila shaka umejifunza vizuri hapo. Tunga sentence down below na comment section, mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba